Mama, mbona unapaka kichwani? Unajua huruhusiwi kuja na wanyama hapa, ni mahakamani. Hapa ni polisi. Unakujaje na wanyama? Mama, una shida gani? Unajua na wanyama nao wana haki zao. Mama.
Yaani polisi, sikiliza nikuambie, huyo sio paka kichwani, hiki ni kinyago cha paka, kwa sababu Katiledi napenda sana paka. Polisi, wacha nikuambie, wewe ni mwanamke mwenzangu, afadhali hata nimekukuta mwanamke mwenzangu. Napitia changamoto kubwa sana mama. Kuna kijana amekuja nyumbani kwangu kasema ananipenda sana, kumbe kijana si alikuja kunikomoa bwana. Shughuli ambayo amenipatia ni shughuli nzito, utasema niko miaka 18, hakujali niko 40 na nimechoka sana mama, naelekea 50 unajua. Sasa ule kijana hataki kuondoka nyumbani kwangu, anaitwa Mafrunye. Unaweza ukaenda kumtoa mama. Nimeona nije niripoti polisi kabla sijafa kifo cha ghafla, manake shughuli ni ngumu. Sikujua kama shughuli ni ngumu namna hiyo. Eti mama, unaweza ukanisaidia hilo mwanangu, manake nimechoka.
Kijana mama, huyo kijana anafanya nini nyumbani kwako? Amekuibia? Amefanya uhalifu? Amekupiga? Mama, ama imekuwaje? Hujanieleza vizuri. Hebu nieleze vizuri mamangu, nielewe ni kitu gani ambacho unasema, kwa sababu kuna kitu kimefungwa fungwa hapo, sijaelewa vizuri, nieleweshe.
Ah, mama, si yale mambo yetu ya mtondogoo. Si unajua tena nilikuwa nataka nipate angalau basi hata katoto kamoja kauzeni, nami kaniite mama, si unajua tena, yani nilikuwa niko mwenyewe tu, upweke ukanipiga sana, yani umenipiga mpaka nikakonda vile. Nikasema wacha basi nami nijaribu, labda nipate mpenzi niweze kuishi naye, lakini Katiledi nilipopotelea, yani hata sielewi. Amekuja kijana, yani anakunywa mkongo, anakunywa likasusu, sijui anakunywa vitu gani jamani. Unafikiri basi hata nalala? Silali kila usiku mzima, yani nimekonda hapa, nimepima kilo 7 sina. Mwanangu nihurumie, twende ukamkamate ule kijana basi hata umtoe nje. Lakini mwanangu, pesa ya kukupa sina, mi nataka tu ufukuze kijana nipate usingizi basi hata uko nyumbani kwangu.
Aha, mama, kumbe ulikuwa kwenye dogodogo. Ulipenda dogodogo mama wewe, dogodogo imekunyosha. Sasa mama, kwani umesikia hapa sisi tunakamata wapenzi wa watu? Mama, kama ulivyomwingiza huyo kijana, nenda kaendelee na shughuli yako. Ulitaka mtoto akakupe mtoto sasa mama. Wamama wa siku hizi jamani, mna mambo mengi. Mnalea vijana sasa viswanswalula. Viswanswalula mwavieka ndani nyie. Sasa nenda mama kasebeneke huko. Aya mama, uwe na usiku mwema na kazi njema pia. Manake hiyo mama nayo ni kazi ujue.
Polisi bwana, sikiliza nikwambie, unajua nimekuja polisi kwa sababu polisi hulinda raia na mali zake, na hizi mali zangu naona karibia zinaondoka, unajua eh? Yaani amezipangua pangua mpaka amezitawanya tawanya, nataka nikaziunde vizuri. Unajua nishazeeka na ngozi yenyewe ishazeeka, basi huku chini hata nimevaa chupi ya mpira ujue. Hey, yeah, vijana jamani, mimi nimekoma, yani sirudii tena, yani sirudii tena. Mama, twende bwana ukanisaidie. Unajua Katiledi jinsi ninavyoumia jamani, napata uchungu ujue mama. Halafu mie ni sawa na mama yako, si unajua polisi, unajua hata ukute mi mama yako, unajua mi wa 19 kweusi, halafu nilienda shule huko zamani, ndo hivyo tena. Hebu nisaidie bwana mama, na wewe mbona wanifanyia hivyo ujue? Ah.
Afu nyinyi wa mama mnapenda kusumbua hapa, yaani unasumbua kwa upumbavu wako mwenyewe. Mama, nitakuweka ndani ujue. Sio kazi kuja kunisumbua hapa, nina kazi za wahalifu kibao. Niende nikamkamate mpenzi ambao umeenda kumweka ndani mwenyewe. Si ulikuwa unatafuta mtoto? Ulikuwa hujui kwamba mziki wake hautouweza? Mama, usitaki niongee maneno ya ukubwa hapa, takuja kuzimia hapa bure. Siku nyingine kesi yako sio kukimbilia tu polisi, sio kila kesi mnaleta polisi. Nyingine malizaneni huko bwana kwa maongezi, mwache kutuchosha sisi. Tuna mambo mengi sana ya msingi ya kuweza kufanya. Marco kakaangu, hali ya baba inazidi kuwa mbaya.
Na hatuwezi kukaa tu hapa tukimwangalia namna ambavyo anateseka mpaka eti kesho kutwa. Haiwezekani. Tumeamua mimi na Chantel kucancel ile ndege ya kesho kutwa. Tumechukua ndege nyingine ya kesho asubuhi sana. Marco, we ni mtu mzima, unamwona baba namna ambavyo anateseka. Naomba usimwambie mtu yoyote, mtu yeyote yule, wapi unaelekea na kama tunamtoa baba katika hospitali hii, kwa sababu hatujajua bado mbaya wa baba. Haiwezekani breki za baba zikatike namna hiyo tu. Nimeongea na fundi wa baba, anasema breki zilikuwa sawa na kila kitu kilikuwa sawa, na alitengeneza gari kwa umakini mkubwa. Sasa iliwezekanikaje baba akapata ajali? Na kuomba mpeleke baba. Endapo kitatokea kitu chochote kile ama hali ya baba kubadilika, usiache kuniambia ili tujue namna gani ya kuweza kusaidiana. Kaka yangu, huyu ni baba yetu, ni nguzo yetu, tuipambanie isimame. Siku zozote zile, unajua nguzo ikianguka, hata kama matawi bado yapo, familia inachoka. Tuinyanyue nguzo yetu isimame vyema. Ndo huyo tu ambaye tunaye hapa duniani, tumpambanie.
Sasa dada, mbona mimi nilikuwa sijajiandaa kuondoka, lakini itabidi, wacha tu nitaenda. Dada, naweza nikamwambia tu Marlini kwamba naondoka, kwa sababu na yeye anaumwa, ili asije hata akazidiwa ghafla. Dada yangu, sikiliza nikwambie, najua sasa hivi sitopata muda, basi hata usiku nichomoke hata dakika ngapi tu, nikamwambia Marlene kwamba mimi naondoka, eh? Kwa sababu nikiondoka atakuwa ananitafuta, alafu atajua kwamba mimi nimemkimbia kipindi ambapo ana shida, na mimi nataka kifo chake afe kwa utaratibu, asinilaumu.
Hivi Marco, umenielewa kitu nilichokwambia? Sitaki mtu yeyote ajue kwamba wewe unasafiri na baba, na sitaki wajue kwamba tumemtoa baba katika hii hospitali mpaka tumpate mbaya wa baba. Yawezekana hata huyo Marlene ni mbaya wa baba. Unataka ukamwage ili iweje? Mimi nitamwaga, inatosha. Wewe jiandae, hakuna kujipanga, hakuna kujiandaa. Huyu ni baba yetu. Wewe utaenda, mimi nitabaki nasimamia mambo mengine hapa, kwa sababu yu baba atahitaji msaada wa kusaidiwa na mwanaume. Mimi ningekuwa na nguvu ningeenda, ningekuwa mwanaume ningeenda, lakini mimi ni mtoto wa kike. Unanielewa nadhani. Siwezi kumvisha baba yangu nguo. Wewe Marco unaweza kumvisha baba yetu nguo. Kwa hiyo nakuomba, chukua jukumu hili kama langu na ukapambane na baba. Huyu Marlene utamkuta tu, mi nakuhakikishia utamkuta. Angekuwa na kansa ya kusema ni kansa imefika mahali pake, hata hizo nywele asingeweza kuzifanya zikawa hivyo. Mimi nawajua wagonjwa wa kansa. Kwa hiyo mdogo wangu, we nenda, mambo huko yatakuwa mazuri tu, na Marlene yupo, haondoki, haendi popote, utamkuta.
Sawa basi dada, mimi nimekuelewa. Basi utamwaga Marlene. Ngoja basi mimi nikapange hata nguo mbili tatu ili niweze hiyo asubuhi kuchomoka moja kwa moja na dad. Lakini wewe na Sharon si mtakwepo? Ama leo mnaenda kulala nyumbani mnaniacha hapa mwenyewe?
Hapana, tutakwepo wote hapa, ni mpaka tuhakikishe wewe na baba mmeondoka. Eh? Tutakuachaje hapa mwenyewe? Haiwezekani. Huyu ni baba yetu, ni lazima tuwepo wote, tumwage, tumtakie afya njema. Akienda akirudi, arudi amepona na arudi salama. He? Hivi ni nini nilikuja kufanya tena huku jamani? Eh? Nilikuja kufanya nini? Mbona hata sielewi ni kitu gani kilinileta huku? Yaani nikiangalia huku na huku kila saa napoteza akili, kila saa nasahau, nachanganyikiwa kabisa. Ni nini kilinileta tena huku? Hii ofisi itakuwa ina mapepo jamani, mapepo ndo yanakula watu. Ndo maana hata bosi wetu anaumwa. Yesu, bosi wetu anaumwa jamani. Yaani nilivyomwona amelala pale kitandani utasema ni robot. Alisema ilifanya nini? Yani kama limdoli ambalo limekufa. Sasa yule jamani wakitoa vile vidude kule puani na kila mahali, sina maana amekufa. Hey, wale watakuwa wanamwekeza jamani, wenye pesa jamani, wanakaaga muda mrefu. Hata kama yani wanataka kufa, lakini ndo wamekaa.
Yaani nilivyomwona bosi wangu nimechanganyikiwa, yaani sasa hivi nasahau tu. Nasahau tu. Yaani mwenye pesa amelala pale. Ningekuwa ni mimi Samira, hata hizo mashine wangezikanyaga tu makusudi nife. Yaani ninavyowajua wasivyopenda watu ambao ni masikini. Ukienda hata hospitali ukiwa hauna pesa, yaani utamwona tu daktari anatembea, anatembea, atatafuta sirinji, atatafuta kipengele cha sindano, atatafuta sijui makalio ya sindano. Yaani ni kutembea tu ili mradi ufe. Na jinsi tulivyokuwa na roho ngumu masikini, hata kufa unafikiri tunakufa sasa? Nini kituue? Yesu, hakuna kinachotuua. Yaani ukitaka kujiua hata ufe tu hivi wanakuokoa. Unashangaa upo. Unatotoa tu macho. Umasikini jamani. Utasema ni ulemavu, lakini sasa utafanyaje?
Fatuma Kibadule, chakula kiko wapi? Yaani nimepita pale mezani nimekuta kila kitu ni pakavu. Fatuma Kibadule, unategemea nile wapi wewe? Unategemea nile wapi? Yaani tokea umeweka hayo manywele utasema msukule unatembea. Fatuma Kibadule, umekuwa ni tatizo ndani ya nyumba yangu. Huyu Jaska amekupa mbawa za kuruka sasa. Naona hata chakula sasa hivi upiki. Umekwenda kudanga, sijui umedanga, unadanga wapi wewe? Nikuulize tu, Fatuma Kibadule, unanitafuta nini wewe? Si ulifukuza hepi uolewe wewe? Kumbe hata majukumu ya ndoa huyajui. Yaani umekuja tu unatembea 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 huku, utasema ni kimdoli cheusi. Hivi wewe nikuulize kweli, hivi ni binadamu wa kawaida huko hivi? Ni binadamu gani wewe? Mbona uko kama mjinga mjinga wewe? Unaacha kunipikia chakula, nimetoka huko nilikotoka na njaa zangu, nimefika nyumbani hakuna, yaani ni paa kavu.
Bwana we, tuko kwenye mfungo babu, mfungo wa Ramadhani sio mpaka tusubiri Ramadhani ile ifike. Ramadhani ndo tumeingia babu, uachi pesa. Nikuulize tu, na kichwa chako hicho kama boflo la mkate ambalo limetatasuka tatasuka likaregea sijui kama kitu gani. Unategemea tupate wapi pesa za matumizi? Sikiliza nikwambie babu, unga ndani hamna, mchele hamna, mafuta hamna, hamna kitu chochote. Unategemea nipike nini? Nipike wigi langu eh? Nipike manyonyo yangu ama nipike nini miguu hii eh? Kwa sababu umeziona basi zimekaa kama kwangwaru za mbuzi, unafikiri unaweza ukachemsha kongoro basi ukala. Babu sikiliza nikwambie, huu ni mfungo, tena mfungo mrefu sana, na tumbo yako ilivyokuwa ndefu haiwezi hata kukaa kwa kuvumilia. Na kwambia kifo nakiona, unakiona kifo babu. Tena nenda karipoti polisi mapema, usije ukaseme Fatuma Kibadule kakuua, kumbe umeuawa na njaa. Nakwambia huo weupe ambao uko nao sasa hivi bado kidogo tu utakuwa weupe wa jivu, ndo watu wataanza kuulizana vipi vipi, mgonjwa nini, kumbe njaa. Katafute hela babu, sio unakaa hapo kama mfiwa ambaye anasubiri kuinua tanga. Babu nikuulize, hivi uko kama kikoti ambacho kimekasoro kijamba koti eh? Unasubiri Fatuma Kibadule nikadange huko nikuletee chakula uje ule. Hivi nikuulize wote, wewe si wafanya kazi wewe? Si mtu mzima wewe wafanya kazi? Mbona nilivyokukuta kipindi cha epo ulikuwa unaleta matumizi nyumbani? Au kwa kuwa sasa umejua Fatuma Kibadule ni chuma ulete, anaweza kapata chochote tukala. Babu, hakuna hata majani yale ya kusema kwamba majani tunaweza tukatafuna basi tukalala. Na kwa taarifa yako, leo pakavu sio saizi tu, yaani huu ni mfungo wa 24/7. Wapigie kwenu waambie nimeamua kujiua mwenyewe, usije ukaambia kwamba Fatuma Kibadule kakuua. Fatuma Kibadule binti na roho nzuri, nimejitolea mimi kuja kukaa na kukupikia chakula chenyewe hakuna. Nipike nini mie? Nipike macho yangu ha? Bwana we, au nikate kucha nikazichemshe basi uje ule bwana, ndo useme sasa sijui nimekunuia sijui manude gani, mimi sielewi.
Fatuma Kibadule, hivi una akili timamu kweli? Hayo maneno yote ni ya kuniambia mimi mume wako? Unaniambia mimi hayo yote eh? Fatuma Kibadule, huo unga unakula kama mchu. Mimi nimenunua unga kiasi gani? Yaani kilo 5 umalizi mwezi mzima, kilo 5. Wewe una mtu tumboni, mna mapacha ama mna kitu gani huko tumboni? Ama ni wa kwenu wanakula huo unga eh? Sukari kilo 1 mwezi mzima ufiki, wewe tu unakunywa hiyo chai. Nikuulize Fatuma Kibadule, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 20. Alafu unataka kuniambia nini? Sinicheze bwana, sinicheze akili mimi. Na hatununui kitu, wacha tuendelee na mfungo.